Hi guys, it's Mwende here, and you all know if I'm here, it's good vibes and inshallah. So today, niko kwa grounds na Syoki Anthems. We are shooting content. See you guys. Guys, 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 guys. Hadi before nisahau, kuna channel, kuna TikTok account, kuna group. Unakosaje hizo vitu zote? Guys, follow for more updates, more content, and what is coming up, it's fire.
Sasa.
Poa sana.
Syoki Anthems hapa niko na nani?
Shishi.
Oh, okay. Sa ukisikia tu matatu Syokimau unasikia nini?
Kwanza kwangu anything to do with matatu, nganya, mostly it's just therapy.
So ni therapy. Okay, unaweza describe hiyo therapy ya matatu aje?
Good music, good vibes and inshallah.
Okay, ukiangalia Syokimau unaweza describe aje venye matatu culture ime evolve within the years?
For me starters, nimekuja like juzi juzi, so sikuwa najua behind like what was going on mbeleni, but what I can say is that inaendelea ikiimprove.
Ni gari gani ya kwanza ulijua?
Ozone.
Oh, Ozone. Oh, nini wale wenye mlipata Ozone, si ndio?
Hey.
Oh, sasa okay, hapo kwa Ozone. Ni ilifanya kwanza uitambue?
It has my favorite cartoon, Mickey Mouse.
Oh, Mickey Mouse legend, si ndio? Alafu do you think matatu culture in Syokimau imeinfluence venye youth wana relate?
Yeah, watu wamekuwa at least social, cause me I never knew anyone in Syokimau until, okay, nilikuwa najua wengine but chini ya maji, but for now what I can say, at least watu wanajuana.
Okay, na do you think inaleta any conflict ama?
Ish ish.
So hapo ulikuwa uliza, okay, according to you, unaona matatu culture in Syokimau imesaidia je in providing jobs?
Okay, kile naweza sema ni watu wa bike imewasaidia sana, cause usiku utapata, let's say kuna point gari imefika, so watu watashuka, watu wa senke wata at least pata do kutoka hapo. Then pia drivers obvious na conductors na pia hawa wasee huwa wanasaidia ku like ita watu ndani ya gari, wanaitaje kama gera. Yeah.
Oh, so alafu pia ukiangalia in 2 years ama 3 years to come, unaona matatu culture in Syokimau ikiwa wapi?
As long as haibaki kwa magari itakuwa so high, and also plus sacco wasikuwa wanatufinya sana, cause ni kubaya wewe.
Oh, wanatufinya sana.
Sana sana.
Oh, alafu hapo hivyo nini kwa matatu culture ndio ikuwe at least in that time before ifike ikuwe exposed sana. Unaona nini inafaa ichange na nini inafaa ibaki the same?
Kubaki the same ni okay, venye tu iko sahi it's fine, but what I can say wa change is that hizi inaitwaje, nimesahau, but vile watu huwa wana come in large numbers, yes sawa tutapanda gari fine, but kuna wale watu wako so I don't know everywhere, kila mahali and all, wawache men, mupunguze, sijui inaitwaje, but mtupunguze.
Sawa. Sasa kwa saizi kataniwani yako ni gani?
All letters, YEET.
YEET. Na crew?
Bado to the same.
Oh, so guys, ndio episode ya this week. Alafu nikawambia TikTok kwa bio kuna link ya channel. Finya hapo, hiyo link ni ya WhatsApp channel. Utupate kwa WhatsApp channel for more updates, for more stories about Syoki Anthems. Utatupata hapo. Uende YouTube, subscribe Syoki Anthems. Uende pia Instagram, follow Syoki Anthems, share, like and follow.
And comment.
Yes.
Usisahau.
Wewe watakupata aje wewe?
Oh, mimi gram tanipata at shishi.
Yes.
Cheki, hii ni ya Hastings peke yake. Wacha nione kuna
Guy, umesema ni.
Cheki ya.